Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Ukifikiri vibaya, utaamini vibaya, na ukiamini vibaya lazima upate matokeo mabaya, na matokeo mabaya yatasababisha maisha yako yajae manunguniko na kweli hayatamletea Mungu utukufu. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Shukrani za pekee kwa ajili ya kila mtu, kila mmoja wenu ambaye amekuwa akisikiliza mafundisho ya Neema na Kweli, lakini zaidi ya yote pia akayasambaza kwa maana ya kuwahamasisha wengine kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli, lakini pia kwenda mwenyewe kuwafundisha wengine kile ambacho yeye mwenyewe ameshajifunza. Hivyo asante sana kwa wewe ambao umekuwa ukifanya namna hiyo. Nina furaha kwamba na ujasiri kabisa wa kukuita kwamba wewe ni rafiki wa Yesu, na kwamba ninafurahi kwamba wewe ni rafiki yangu pia, kwa sababu unaeneza injili ya Kristo. Nishukuru wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu tunaokuletea mafundisho haya. Na nikizungumzia timu yangu ni pamoja na radio station ambayo tunatumia. Kwa hiyo kama unasikiliza kwa redio, basi usiache kuombea radio station ambayo matangazo yanakufikia kwa kupitia njia hiyo. Ni shukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Wamesema kwamba mwalimu, tuko pamoja na wewe, tunaona kazi unayofanya ni njema, tunataka mamia na maelfu ya watu waendelee kubadilishwa, waendelee kugeuzwa kupitia injili ya Kristo. Hivyo basi nasema asante kwa wale wote ambao wameamua kuwa partners, na kwamba kila mwezi wanatoa fedha kwa maana kama sadaka yao ya upendo kwa Mungu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba injili kwa njia ya redio inawafikia watu wengi. Kumbuka tu mafundisho pia haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Unaweza ukaenda pale ukasubscribe, na kama unaangalia kupitia kwenye YouTube usisahau kusubscribe, na kama umesha subscribe usisahau kubonyeza kengele, lakini pia usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kutoa comments. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kama haya kwa njia ya sauti, unaweza kwenda kwenye Google Podcast ama kwenye Apple Podcast ama kwenye Spotify, na ukiingia pale andika Mwalimu Huruma Gadi, then utatupata pale, utasubscribe. Basi sasa hivi utakuwa unaweza kusikiliza mafundisho haya kwa njia ya sauti kwa wakati wako mwenyewe. Na uzuri, ukiingia mle unakuta yote yana title, yana kichwa cha somo, na kwa maana hiyo muda wowote unaweza kuyarejea na kuyapitia. Tunaendelea na somo letu linalosema mwenye haki ataishi kwa imani, mwenye haki ataishi kwa imani. Na tumekuwa tukisimamia Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16 hadi ule mstari wa 17, mstari wa 16 hadi 17. Kwa hiyo nitakwenda tutasoma pale. Anasema, kwa maana siionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Vipindi vilivyopita nilikusomea kutoka katika tafsiri ya Biblia ya Neno. Kwa hiyo nitapenda nirudi tena katika tafsiri ya Biblia ya Neno ili niweze kukusomea. Nayo inasema hivi: mimi siionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Paulo anasema siionei haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, ama kwa kila anayekubaliana na huo ujumbe anaosikia. Kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia, kwa maana katika injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa hiyo rafiki, kuna mambo ambayo nataka tuyaangalie na tuyaangalie kwa kina. Sasa tumekuwa tukigusia kidogo, hii ni wiki yetu ya kwanza, na nilikuwa najaribu kuweka msingi kuonyesha kwamba imani yako, imani yangu mimi inatakiwa ijikite kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya pale msalabani. Nje ya hapo, hiyo imani inakuwa sio katika nguvu za Mungu, lakini inakuwa katika hekima ya kibinadamu. Na Biblia imetuonyesha wazi kabisa katika Mathayo 16:23 na Yakobo 3:15 kwamba hekima ya kibinadamu ni ya kidunia na ni ya kishetani. Kwa hiyo hutaki imani yako msingi wake uwe katika hekima ya kidunia ama katika shetani ama mawazo ya shetani ama hekima ya shetani. Unataka imani yako msingi wake uwe katika nguvu za Mungu. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa anasema mimi siionee haya injili ya Kristo. Kuna watu wengine mmeokoka lakini mnaona aibu kuwajulisha wengine ama kujiambatanisha na kujulikana kuwa mmeokoka. Sasa sielewi kwa nini unaona aibu. Unawezaje ukaona aibu kwa jambo jema na jambo zuri namna hii? Si ambaye anajaribu kukuhamasisha na kukuchagiza wewe uone aibu ni Ibilisi, sio kitu kingine chochote. Kwa sababu unawezaje ukawa umepata uzima wa milele, una uhakika wa kuishi milele pamoja na Mungu muumba wa mbingu na nchi, una uhakika wa kuwa na fellowship, ushirika na Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, una uhakika wa kuwa na wakati mzuri na Roho Mtakatifu ambaye ndiye aliyekuvuta uje kwa Kristo na ndiye aliyesababisha wewe ukazaliwa mara ya pili kupitia mbegu isiyoharibika ambalo ni neno la Mungu. Alafu leo hii ukaona aibu kujulikana kwamba wewe unamwamini Kristo, kwamba wewe ni mfuasi wa Kristo. Kwa nini uone aibu rafiki? Na ndicho ambacho Paulo anasema, mimi sioni aibu, sioni haya. Sasa yako mambo mengine mengi ambayo tungeweza kuzungumza hapa kwa nini Paulo anasema hivyo, lakini labda nitakapokuja kufundisha huko mbele somo la immortality, wengine wanajua immortality ni nini, then tutayazungumza hayo. Kwa hiyo anasema mimi siionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Anasema kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Sasa nitakukumbusha tena, nilikwambia neno wokovu ni neno ambalo lina maana pana, limebeba, limesheheni. Maana yake linamaanisha wokovu, linamaanisha lakini pia linamaanisha kuokolewa, linamaanisha kuponywa, linamaanisha kufunguliwa, linamaanisha kulindwa, linamaanisha kupatiwa mahitaji yako yote. Kwa hiyo lina maana pana. Nikakwambia kwa kifupi, chochote kile kilicho chema ambacho unakihitaji kutoka kwa Mungu kinapatikana ndani ya hili neno wokovu, ambalo kwa lugha ya Kiyunani ama Kigiriki ni neno soteria. Tuko sawa sawa rafiki? Okay. Sasa nisikilize, hakuna wokovu nje ya Yesu Kristo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kumpata Yesu Kristo ni kupata wokovu. Na ndio maana kwa watu mliozaliwa mara ya pili mnafahamu lugha tunayoitumia. Unamuuliza mtu, umeshampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kwa nini? Kwa sababu kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndio kupokea wokovu. Si bila Yesu Kristo hakuna wokovu. Hakuna wokovu. Tunaokolewa kutoka kwenye nini? Tunaokolewa kutoka kwenye mambo kadhaa. Ngoja nielezee kidogo. Tunaokolewa kutoka kwenye mambo kadhaa. Pale bustani ya Eden, baada ya Adamu kufanya uasi, kuna mambo kadhaa yalitokea. Kitu cha kwanza, Adamu alihama, alitoka kwenye haki akaingia kwenye dhambi. Akatoka kwenye uzima akaingia kwenye mauti. Akatoka kwenye baraka akaingia kwenye laana. Akatoka kwenye mema akaingia kwenye maovu. Na kwa maana hiyo basi, unapompokea Kristo, maana yake ni kwamba ule unahamishwa tena kutoka kwenye nini? Kwenye himaya ya shetani unarudi kwenye himaya ya Mungu. Unatoka kwenye dhambi unarudi kwenye haki. Unatoka kwenye mauti unarudi kwenye uzima. Unatoka kwenye laana unarudi kwenye baraka. Unatoka kwenye maovu unarudi katika mema. Na huwezi ukapata uhusiano na Mungu, ukapata haki, ukapata uzima, ukapata baraka, ukapata mema pasipo kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pasipo wewe kukubaliana na kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo pale msalabani, wewe huwezi ukapata wokovu. Kwa sababu hiyo, dunia nzima, wale wote ambao hawajampokea Yesu Kristo, maana yake ni kwamba wako ndani ya Adamu.
Na kwa sababu hiyo wameathirika, wao ni wahanga wa matendo ya Adamu. Wanakwenda jehanamu kwa sababu ya kile ambacho Adamu amefanya, wala sio kwa sababu ya kile ambacho wao wamefanya. Si kinachopeleka wao jehanamu ni kwa sababu ya kile ambacho Adamu amefanya. Wakitaka wasiende jehanamu, inabidi wafunguane mashati na Adamu, alafu wafungane mashati na Kristo. Najua nimezungumza lugha ya mjini. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni habari njema. Habari mbaya nini? Habari mbaya ni kwamba nilikuwa nimefungana mashati na Adamu na kwenda jehanamu kwa kosa ambalo sijafanya mimi, na kwenda jehanamu kwa kosa ambalo amefanya Adamu. Habari njema ni kwamba napofunguana mashati na Adamu na kufungana mashati na Kristo, then napata uzima wa milele, siendi tena jehanamu. Napata uzima wa milele, napata baraka, napata haki, napata mema, napata furaha, napata amani, napata uponyaji na kadhalika na kadhalika. Sasa huwezi ukafaidi yote hayo kama haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio maana tunakuletea habari njema. Tunasema kwamba sikiliza, huwezi ukajiokoa, huwezi ukabadilisha maisha yako, huwezi ukajinasua kutoka katika mikono ya ibilisi. Hiyo pombe inayokusumbua huwezi ukaiacha, huo ulevi unaokusumbua huwezi ukaacha, madawa ya kulevya yanayokusumbua huwezi ukaacha. Kinachokufanya uweze kutoka huko nini? Huwezi ukaacha, unaita nyumba ndogo, nyumba kubwa, nyumba ya katikati na nyumba ya kusini. Huwezi ukaacha hiyo isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake atakapokuja katika maisha yako ndiye atakayekuwezesha wewe kuacha. Yoyote anayekuambia kwamba wewe una uwezo wa kubadilisha tabia yako mwenyewe anakudanganya. Psychology imejaribu imeshindwa, falsafa imejaribu imeshindwa. Watu wengine wameenda kutumia pombe, wamejaribu kutumia madawa ya kulevya ili kuondoa, kubadilisha asili zao na mwenendo wao, haiwezekani. Jibu ni Yesu Kristo peke yake. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Na hiyo ni habari njema. Inawezekana wewe unayenisikiliza umeokoka, na shida ya watu waliookoka ni kwamba wanajihesabia haki. Lakini kama unanisikiliza na labda una changamoto kwenye eneo la pombe, kwenye eneo la wizi, sijui kwenye eneo la kitu gani, na umejaribu kuacha lakini umeshindwa, mimi nina habari njema kwako kwamba utakapomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakapokubali kile ambacho amekifanya pale msalabani, basi utawekwa huru. Yesu Kristo ana uwezo wa kukuweka huru kwenye changamoto yoyote ile, kwenye mtego wowote ule ambao umeingia, kwenye makandamizo yoyote ile ambayo umeingia, anao uwezo wa kukuweka huru. Unachotakiwa tu ni kumkubali na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukifanya hivyo, umetoka kwenye mikono ya adui, umeingia kwenye himaya ya Mungu, wala huhitaji hela. Mpendwa mmoja kule Arusha ananifurahishaga, anasema kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi kuokoka? Uokovu ni bure. Swala linalohitajika hapa ni maamuzi yako. Na anaposema unapotia imani yako sasa kwa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba unapatiwa kitu kinaitwa zawadi ya imani. Sasa twende nikakuonyeshe kitu, twende kwenye Wagalatia 2. Si tunaongeza gia kidogo maandalizi ya wiki ijayo. Usisahau kesho ni siku yetu ya maombi kwa ajili ya wagonjwa. Twende Wagalatia mlango wa 2. Nitaanza mstari ule wa 16. Najua nimeanzia katikati, ama naweza kuanzia 15 hadi 16. Anasema hivi: sisi tulio Wayahudi kwa asili, wala si wakosaji wa mataifa, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Anachosema, anasema kitu hichi, anasema kwamba ninapomwamini Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kwa niaba yangu pale msalabani, kwamba Yesu alikuwa dhambi mimi niwe haki, alikuwa maskini mimi niwe tajiri, alikuwa laana mimi niwe baraka, alikuwa mauti mimi niwe uzima. Ninapoamini hivyo, anasema basi ninapewa zawadi ya imani, na hii zawadi ya imani inanipatia zawadi ya haki. Kwa haki naipata kama zawadi kutokana na nini? Kutokana na imani ya Yesu Kristo ambayo nayo nimeipata kama zawadi. Kwa hiyo utaona wokovu ni zawadi, Imani nayoitumia kupata wokovu ni zawadi, lakini kabla sijapata wokovu lazima niwe nimepata haki. Hiyo haki nayo ni zawadi. Na shida ni kwamba Wakristo wengi sana na watu wengi sana hawaelewi kwamba haki inayotokana na imani ni zawadi, na haki inayotokana na imani ndiyo ambayo inayokupa wokovu. Haki inayotokana na mwenendo wako, inayotokana na juhudi zako na nguvu zako mwenyewe haiwezi kukupa wokovu. Ni haki inayopatikana kwa imani, sio haki ya kujihesabia wewe mwenyewe. Sasa hapa ndo mkanganyiko unapokuja, na wala sitaki kufika sana huko, lakini twende nikakuonyeshe kwenye Waefeso 2 mstari ambao Wakristo wengi sana wanaojua, especially waliozaliwa mara ya pili ambao wamempokea Kristo. Waefeso 2:8 anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa ngoja nizungumze, nikuonyeshe kwenye Biblia Habari Njema. Twende kwenye Biblia Habari Njema, alafu tusome Waefeso 2:8 hadi 9. Biblia Habari Njema ameiweka vizuri. Sikia anavyosema. Anasema, maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Kumbuka somo letu la sasa ni mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo anasema maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Anasema jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu. Kwamba anasema jambo hili nini? Hiyo imani yenyewe ni zawadi, lakini wokovu ama kukombolewa, anasema hiyo ni nini? Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Nitarudia tena. Maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa ama mmeokolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivuna kitu. Anasema haitokani na juhudi yako. Kwa hiyo nilichokuwa nataka ukione ni kitu hichi, kwamba haki inayokupa wokovu, hii haki unaipata kama zawadi, sio juhudi zako. Kwa nini nasema hivyo? Nimesoma hapa ili twende kwenye Warumi 5. Twende kwenye Warumi 5 na mstari wa 17. Warumi 5:17. Sasa wengine wanasema haki, wengine mnasema neno haki hamjui hata maana ya haki. Kwa hiyo tutaelezea maana ya haki nini. Lakini sikia kwanza Warumi 5:17. Anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja, yani Adamu anazungumziwa, mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Sasa shida ni kwamba akitumia neno kipawa, lugha saa nyingine inakuwa ngumu. Kwa hiyo nataka nitafute tafsiri nyingine ili tuweze kuelewana. Niende kwenye Biblia Habari Njema. Sikia Biblia Habari Njema anavyosema. Kweli kwa dhambi ya mtu mmoja, yani Adamu, kifo kilianza kutawala kwa sababu ya huyo mtu mmoja. Lakini ni dhahiri zaidi kwamba alichokifanya yule mtu mmoja, yani Yesu Kristo, ni bora zaidi wote wanaopokea neema na zawadi hiyo ya kufanywa kuwa, sasa shida Biblia inasema waadilifu, kufanywa kuwa wenye haki, watatawala katika uhai kwa njia ya huyo mmoja, yani Yesu Kristo. Nilichokuwa nataka uone ni kwamba hii haki ni zawadi. Tafsiri nyingine inasema ni karama. Lakini kwa lugha ya Kiingereza, unasomea kwenye lugha ya Kiingereza, anasema New King James Version. Anasema hivi: for if by the one man's offense death reigned through the one, much more those who receive abundance of grace and of the gift of righteousness. Gift maana yake ni zawadi. Gift of righteousness will reign in life through the one Jesus Christ. Anasema wao wanaopokea zawadi ya haki. Kwa haki nini? Haki ni mimi na wewe. Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote.
Kwa maneno mengine, unaposimama mbele ya Mungu, basi maana yake ni poa. Huna mapungufu, huna kasoro ya aina yoyote, maana yake wewe ni safi. Huna itilafu, huna shida yoyote, wewe ni super. Kwa hiyo wewe unapopokea zawadi ya haki, rafiki, maana yake ni kwamba mbele za Mungu unakuwa sawasawa na Yesu Kristo alivyo mbele za Mungu sasa hivi. Unakuwa hauna hatia, unakuwa hauna mawaa wala lawama mbele zake. Unasimama kama mtu ambaye ni mkamilifu. Unasimama kama mtu ambaye hana mapungufu ya aina yoyote. Na ili uweze kufikia kiwango hicho, basi ndio maana Mungu akaamua mwenyewe kwa mapenzi yake makubwa kukupa wewe kama nini? Zawadi. Lakini ili uweze kupata zawadi hii ya haki, lazima uwe umemwamini Yesu Kristo na kuamini kile ambacho amekifanya kupitia msalaba ama pale msalabani. Utakapoamini hivyo, utapewa nini? Utapewa zawadi ya imani. Na hii zawadi ya imani itakupatia zawadi ya haki, na hii zawadi ya haki itakupatia zawadi ya wokovu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni zawadi, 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 zawadi. Sijui kama unanielewa rafiki. Sio juhudi yako, sio juhudi yangu mimi. Huna lolote wewe unaloweza kulifanya ili upate wokovu. Yeyote anayekuambia kwamba unaweza ukafanya 1 2 3 4 upate wokovu, huyo mtu haelewi maana ya wokovu, haelewi kazi ya Yesu Kristo, wala hamjui Mungu aliye hai. Ndio maana kipindi kilichopita nikakuuliza, msingi wa imani yako ni nini? Msingi wa imani yako umejikita ni katika nguvu za Mungu, na Paulo ametuambia nguvu za Mungu maana yake ni Yesu Kristo Yesu Kristo kwanza moja, na Yesu Kristo aliyesulubiwa. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya Mungu, na ndicho ambacho Paulo anasema imani yako lazima imejikita hapo, kwamba kila kitu ambacho ni chema na chokipata kutoka kwa Mungu ni zawadi. Neema ya wokovu ni zawadi. Yesu Kristo mwenyewe ni zawadi. Ninapomwamini na kuamini kile ambacho amekifanya katika msalaba kwa ajili yangu mimi, then napewa zawadi ya imani. Nikipata zawadi ya imani, hii zawadi ya imani inanipatia zawadi ya haki. Nikipata zawadi ya haki, hii zawadi ya haki inanipatia wokovu. Kwa hiyo kila kitu ni zawadi. Kama kila kitu ni zawadi, maana yake ni kwamba mimi nitakuwa ni mtu niliyejaa shukrani siku zote. Mimi nitakuwa ni mtu wa kumshukuru Mungu siku zote, kwa sababu hakuna kitu ambacho ningeweza kufanya ili niweze kupata wokovu. Hakuna kitu ambacho ningeweza kufanya ili niweze kuondolewa kutoka katika dhambi na kuingizwa katika haki, ili niweze kuondolewa kutoka katika mauti na kuingizwa katika uzima, ili niondolewe kutoka katika laana na kuingizwa katika baraka, ili nitolewe katika maovu na kuingiza katika mema, nitolewe kutoka katika magonjwa na kuingiza katika afya, nitolewe kutoka katika umaskini na kuingizwa katika utajiri. Hakuna lolote ambalo naweza kulifanya zaidi ya kumwamini Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya katika msalaba ule pale Golgotha ama pale Calvary. Hakuna kitu kingine chochote. Tumaini langu, imani yangu, msingi wangu, matarajio yangu na kila kitu changu ni kimejikita katika kumwamini Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya pale msalabani, pale Calvary. Nje ya hapo ukasema ni wokovu, unajidanganya. Na kwa bahati mbaya sana, watu wengine baada ya kuokoka, kupokea neema ya Mungu kwa njia ya imani, wakapata zawadi ya haki ambayo ikawapa wokovu, wamegeuka tena, wameacha kumwamini Yesu Kristo, kutia imani yao kwa Yesu Kristo na kile alichokifanya pale msalabani. Wamegeukia juhudi zao, wamegeukia matendo yao wenyewe, wamegeuza imani yao imeelekea kwenye madhehebu yao, imeenda kwa wachungaji wao, kwa mitume wao, manabii wao na kadhalika, walimu wao na kadhalika. Na ndio maana anasema mwenye haki ataishi kwa imani, kwamba tunaishi kutoka imani hata imani. Kwa imani ya kwanza ilikuwa ni ya mimi kupokea wokovu. Imani ya pili ni ya kuniwezesha mimi kuishi maisha ya wokovu. Ndio anasema imani hadi imani. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa lugha ya siku hizi wanasema nini? Kwamba msingi wangu ni katika mwamba ulio imara ambaye ni Kristo. Kwa hiyo kama watu wanazungumza habari ya kujimwambafai, basi unajimwambafai kwa Kristo. Maana hiyo ndio original. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Kristo ndio mwamba ulio imara, ndio msingi ulio imara. Kwa hiyo imani yako unaipata, unatakiwa kwa nani? Kwa Kristo. Unamwamini, unapewa zawadi ya imani, unapata haki, haki na kupatia wokovu. Ukishapata wokovu, unaendelea kuishi maisha ya wokovu ukitia imani yako kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba, sio nje ya hapo. Ukifanya hivyo, wewe uko salama. Sasa kama unataka kufanya hivyo, fanya maombi yafuatayo pamoja nami. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, hongera na ukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu, uko salama. Tuandikie, tujulishe ulipo, tufurahi pamoja na wewe. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.